Ulikhwerwa. Sifuna, let me tell you, my son, let me tell you, wewe ulikuwa unasoma class moja Musingu High School with my son, mukasoma na yeye, wewe ukawa wakili, yeye akawa wakili. Wakati umeamua unataka kuwa rais, nikasema mimi Bullfighter nitakuwa mzazi number 1 wa kusema Sifuna tosha. Na wewe sikia, mimi ndio kiboko ya wale wakora wawili, mmoja anaitwa Mudavadi, mwingine anaitwa Wetangula. Waluo, mimi ndio nilitoa Wetangula na Mudavadi kwa handshake, wakaja kwa Ruto, wamefika kwa Ruto, wamenikeuka. Mimi na Ruto tukadanganya wanawake, tutawainua. Kazi ya kwanza ya Ruto kufanya, akaniuliza katika Senate ati niondoe Governor Kawira Mwangaza, mwanamke anaweza aminika kweli? Bana baru, mimi sio mgeni hapa, ingawaje mimi ni senator wa Kakamega, lakini kwangu ni hapa Sinyereri. Waluo wote wote, mwapie Mheshimiwa Sifuna ikura ya president. Eshifuawi shenye Ruto anatuwekelea ati sisi tunacheza isukuti peke yake, hatuna kura. We want him to see our votes. Mnakupa kura, mnakupa kura. 2027 president mkhupira wina, mkhupira wina. Dr. Bonny Khalwale, Senator of Kakamega, the incoming governor of Kakamega. Thank you very much.
Orio muno, orio muno Senator. Sasa namkaribisha Senator Godfrey Osotsi kutoka Vihiga.
Haya, watu wa Zivanga Mrembe, hebu salamia salamu ya Sifuna. Sasa mimi nataka kusema hivi, wakati tulianza mambo ya Sifuna, walisema Sifuna ni moto ya makaratasi, ati itaisha. Saa hizi hiyo moto inawachoma, inawachoma mpaka Kasongo amechukua wazee wetu watatu wanne. Amechukua mzee anaitwa Atwoli, amechukua mzee anaitwa Wetangula, amechukua mzee anaitwa Mudavadi, amechukua mzee anaitwa Oparanya, ati amewatuma na magunia ya pesa. Wanatembea humu humu wakisema ati wanafanya empowerment. Kwa sababu ya nani? Mimi nataka kuambia Waluhya, mfanye kama watu wa Ol Kalou, mfanye kama watu wa Ol Kalou. Hiyo pesa wakileta munakula, alafu munabakisha 10 bob, munatuma kwa paybill ya Sifuna. Tumeelewana? Ya pili, huyu mzee hapa James Orengo, kama iko mzee ambaye jamii yetu inapatia heshima ni James Orengo. Alisimama na Masinde Muliro na Jaramogi Odinga kama wanatafuta urais, baadaye akasimama na Wamalwa. Nimesikia mshenzi mwingine kule Migori, mbunge fulani anasema ati Orengo auawe, anasema ati Orengo auawe. Mnakubali hiyo? Riswa, riswa. Ati anasema Orengo auawe kwa sababu anatembea na Sifuna. Mimi nataka kuambia nyinyi watu wa Uburu, msilete mgawanyiko kati ya Waluhya na Wajaluo. Tutatembea pamoja vile Raila alituacha. Kwa maana Orengo yuko hapa na Sifuna anatembea, babu, tutatembea pamoja na wengine wote. Harambee! Sasa wacha nimkaribishe Walking Constitution ambayo ni mzee wetu tunapenda, James Aggrey Orengo.
Baba oye!
Kia Sibanga oye!